Kwa namna series inasonga, kila mmoja ni pamoja na mjongeo mbaya wa kampuni uliokuwepo hapo awali, imegundulika kuwa Mzee Gamba ndiye anayehusishwa katika hayo yote. Je, kama Mzee Gamba kinaenda kumramba Dennis Kiparangoto aka paka mwenye kipara anaweza kupona kweli? Jibu ni hapana. Na hukumu yake ni ipi kwa sasa? Kibaya zaidi, Oti kamjuza kuwa mambo imekuwa nzito bosi wangu. Wale wawekezaji feki kimeshawaramba, wamefukuzwa na hakuna kuwekeza kwenye kampuni. Hii ni ishara ya kwamba tayari kampuni imeshawekezwa na kila kitu kimeenda sawa. But ukimtazama Chopeko amekuwa ni mtu wa mawazo sana, hasa akiwa seriously kumwambia Dennis kama akizingua raundi hii lazima atamuua. Hii ni mambo imekuwa nzito, amepanga kumuua Dennis Kiparangoto, lakini naona kama tukianza na concept nzito kidogo, kwa kuwa hujuma ambazo zimeonekana kwa kampuni zimesababishwa na Mzee Gamba, maana yake ushahidi tosha wa kumnasa Mzee Gamba na kumfungulia mashtaka upo wazi kabisa. Na hapa ndipo tunapata kifo namba 1 ambapo Mzee Gamba ataenda kufia jela. Kibaya zaidi, kama Kelvin akaamua kesi hiyo ifike mahakamani, maana yake Mzee Gamba lazima atawataja watu wote waliohusika na utakatishwaji wa fedha na kudorora kwa kampuni, na hapo ndipo Dennis Kiparangoto kinaenda kumramba vya kutosha. Na muda huo sasa Mama Dennis kacharuka, anasema hapa kwa mwanangu siondoki ng'o. Dennis ndevu zinataka kupeperuka, hajui afanyeje, hela zina, hali bado ipo ngumu, tena ngumu sana. Na kwa kuwa ameshakwama Dennis lazima. Remember, Dennis aliwaza kumuua Oti hapo kabla kama mambo haitakuwa sawa, na alimwacha aendelee kupumua kwa sababu ana faida kwa sasa. Je, kwa wasaa huu ambao mambo yameharibika na gemu imepinduka, mchakato bado ni mzito, nani atapona kati ya Oti na Dennis, ingawa kila mmoja ana nyendo za kumuua mwenzake? Maana Oti alisema kabisa mambo ipo ngumu na anaandaa mtego ili amnase Dennis na kumuua. Halafu Chopeko na yeye haitoshi, watu wanajiuliza ni kina pia, kwa sababu taarifa ambazo Kelvin anazo kwa sasa zinaonesha Furangoto, maana Dennis mwenyewe nyumbani amechepesi. Nadhani utakuwa umenielewa kuhusu kutumikia. Segment yetu ya mwisho itahusu Loveness amekuwa na wivu Ngoto kapokea taarifa za kuwa wawekezaji feki ambao aliwatuma ama waliowatuma ili waweze kumaliza mchakato kimewaramba, na vile mama yake kamshushua tam sana hiyo. Kama kwa tatu kwa haki. Watatu ni Dennis Kiparangoto, nne ni Oti. Maana hawa watu kwa mwisho wa kipindi, make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa data haisomeki haieleweki.